Tunaendelea tena na kipindi chetu kujifunza namna ya kushinda uzinzi. Kipindi kilichopita tulijifunza namna tatu. Namna ya kwanza ilikuwa ni kuwa makini na mazingira, namna ya pili uchaguzi wa marafiki, namna ya tatu ilikuwa ni kuwa na maono. Sasa nataka leo tuendelee na namna ya nne ili uweze kushinda uzinzi, uzinifu na zinaa au zinaa, na maneno mengi ambao vijana wanaita ngono, vyovyote vile. Namna ya nne ni kutafakari mambo mema. Kutafakari mambo mema manake ni kupata muda wa kuwa na tafakuri au chochote unachokiwaza, kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kukufanya uwaze mambo yaliyo mema. Kwa mfano, unapokuwa umemwona binti mzuri, kwa mfano kwa upande wetu sisi wanaume, mimi nimeoa so naelewa kuna wakati unaweza kukutana na binti very beautiful lady mzuri kweli kweli. Something I do so funny ni kwamba naweza nikasema yes ni mzuri, Mungu ni mwema, so siendelei beyond that point, kwa sababu nitakapoanza kumtafakari na kuna watu wanajua kutafakari, mtu anamtafakari mtu mpaka anamvua na nguo, mpaka anawaza na hiki na hiki, lakini yote hayo kwa sababu ya yani, yote hayo yanaweza akampelekea kuzini, yanaweza akampelekea Biblia Yesu anasema kwamba hata mtu akimwaza ukimtafakari mwanamke tayari umekwisha kuzini naye. Kwa hiyo unajikuta anakuta mtu anaingia kwenye masturbation. Kuna mwingine anaweza akajikuta anatafakari tu katika hali ya kutumia kompyuta, anatafakari mambo fulani ya nakedness na mambo kama hayo, anajikuta ameangukia kwenye pornography. Though kwenye somo la uraibu tutakuja kulizungumzia nalo kwa undani juu ya swala la uraibu, lakini neno la Mungu linasema kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 linasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwemo wema wowote, ikiwemo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Kwa nini neno la Mungu linatuambia tuyatafakari hayo? Maana yake the things that you are allowed to think and to meditate, wewe kama born again Christian, kitu cha vitu vya msingi ni hivi vilivyotajwa hapa. Ukianza kuwaza tofauti na vilivyotajwa kwenye Wafilipi 4:8, unaanza kupoteza vitu vingi kuanzia ulimwengu wa roho mpaka ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kutafakari mambo haya yaliyotajwa humu. Je, unatafakari mambo yaliyo ya kweli? Na kwa nini Biblia ikusema yaliyo ya ukweli? Kwa sababu ukweli ni namna ambavyo tunafikiria kama wanadamu, uhalisia. Lakini kweli maana yake ni neno la Mungu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli, Bwana Yesu alisema. So lakini pia akasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Manake Yesu ni kweli. Aha. Lakini pia Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. So Yesu ni neno, Yesu ni kweli, kweli ni neno, neno ni kweli, neno ni Yesu, neno ni kweli, kweli ni neno. Anyhow, so unapoambia utafakari yoyote yaliyo ya kweli, manake inapotokea kwenye mazingira unajikuta unatafakari chochote, cha kwanza kujiuliza ndani ya hiyo tafakuri, je, ninachokitafakari kinaendana sawasawa na kweli ya Mungu? Ninachokitafakari. Cha pili nasema, je, ni kinaendana na staha? Kwa mfano, ninatafakari juu ya mwanamke au mwanaume yuko uchi, ninatafakari namna ambavyo naweza nikafanya naye tendo la ndoa. Je, huyu mtu ikionekana mbele ya public kwamba ninatafakari haya juu yake, je, itakuwa nimemstahi? Itakuwa sikumvunjia heshima? Yoyote yaliyo ya haki, ninachokitafakari ni haki kwake? Ni haki kweli ninachokifanya? Yoyote yaliyo safi, hiki ninachokitafakari Ni safi mbele za Mungu? Ni safi mbele za wanadamu? Ni safi mbele zangu mwenyewe? Ni safi? Ninachokitafakari kinapendeza? Kwa utaona hivi vyote, ninachokitafakari kina sifa, oh haleluya, kina sifa njema. Alafu inasema ukiwamo wema wowote, ikiwamo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Kwa hiyo unapotafakari juu ya uzinzi, unakaa usiku kucha una meditate about the woman, about a man. Kumbuka ya kwamba hiyo ni njia, ni mpenyo, ni barabara unayomtengenezea shetani ili uweze kuingizwa kwenye kifungo cha uzinzi. Lakini tunakuja namna ya tano. Namna ya tano ni kushika neno la Mungu. Kama nilivyosema kwamba kweli ni neno. Kwa hiyo ukitafakari kweli, lakini kushika neno la Mungu manake ni kulitii na kulifuata neno. Zaburi sura ya 119 mstari wa 9 mpaka 11 inasema jinsi gani mstari wa 9, yes, mstari wa 9 mpaka 11 inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Haiwezekani kushinda dhambi pasipo kuweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Hauwezi kushinda dhambi pasipo kuweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Lakini pia haiwezekani kushinda dhambi pasipo kulitii. Kwa kuliweka neno la Mungu ndani ya moyo ni pamoja na kulitii, kulifuata. Unapozungumza jinsi gani kijana aisafishe njia yake, maanake njia ya kijana haiwezi kuwa safi, never ever, haiwezi kuwa safi. Njia chafu manake ni hii, njia ya uzinzi, njia ya dhambi, njia ya mauti, njia yoyote ambayo si Kristo. Kumbuka Yesu alisema ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ina maana ili njia yako iwe njia, iwe ni Kristo, ili njia yako imfananie Kristo ambaye ni njia, hakikisha unaisafisha. Unaisafishaje? Unatii na kulifuata neno la Mungu. Kwa hiyo utaona kabisa utakapoanza binafsi kuwa na jitihada ya kulisoma neno la Mungu. Jamani, tunachokizungumza hiki sisi tumekiishi, mimi binafsi nimekiishi, na kwa ushuhuda ni kwamba mke wangu ndiye mwanamke wa kwanza kabisa kulala naye. Sikuwahi kulala na mwanamke yoyote kabla ya ndoa mpaka nilipooa wakati na umri wa miaka 29. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni practical. Unapoamua kuliishi neno la Mungu kwa usahihi, manake hapo ndipo unapoisafisha njia yako. Hapo ndipo unapoweza kuishinda dhambi. Ndio maana akasema mtunga Zaburi Daudi kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo unapoliweka neno la Mungu ndani yako hautamtenda Mungu dhambi. Ndio maana inasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Hayo ni maelekezo ya Mungu kwenye neno la Mungu, ya kwamba neno la Mungu likae kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Kwa hiyo utakapoweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako hautamtenda Mungu dhambi. Dhambi mojawapo tunaizungumza ambayo leo tunaijadili kwa nguvu zote ni dhambi ya uzinzi, ikiwa ni moja ya dhambi. Ukiweka neno la Mungu ndani yako kwa wingi hautamtenda Mungu dhambi. Ukiniambia ya kwamba huwezi kushinda dhambi ya uzinzi, inanionyesha dhahiri ya kwamba neno la Mungu halijakaa kwa wingi ndani yako. Inawezekana umekariri maandiko, lakini neno la Mungu halijakaa kwa wingi ndani yako. Linakaaje? Kwa kulitii na kulifuata. Jambo la mwisho ambalo napenda tulizungumzie ni neema ya Kristo. Tunaweza kushinda dhambi yoyote, ikiwemo dhambi ya uzinzi. Tunaweza kuishinda tukiongozwa na Mungu. Neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 16 inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Mstari wa 15, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa huwezi kuwa mtoto wa Mungu kama uongozwi na Mungu. Sasa mtoto wa Mungu ana sifa gani? Tumesoma hapa kwamba tulipokea roho ya kufanywa wana. Ukiwa mwana una sifa gani? Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 inasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu. Jamani, kila, narudia, kila mara ya tatu, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sababu ya kwanza, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kwa sababu Mungu ni asili yako, huwezi ukatenda dhambi, lakini unahitaji kufanywa kuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Na unafanywaje kuwa mwana wa Mungu? Unapokubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo kubali kuongozwa na Roho wa Mungu pia ni njia ya kuweza kushinda dhambi. Yohana wa kwanza hiyo hiyo 5 mstari wa 18 inasema, na twajua ya kuwa kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Maana yake ni hii, tunapomalizia, sio kwamba hutawaka tamaa. Unaweza kuwaka tamaa kwa sababu tulizungumza kwamba mwili ushindana na roho. Mwili hutamani ukishindana na roho. Kwa mwili hutamani, tamaa inaweza ikaja kwako, lakini neno la Mungu linasema bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Kwa hiyo njia moja hapo ya kujilinda ni pamoja na wewe uliamua kutazama hili somo, kujifunza hili somo ni njia mojawapo ya kujilinda. Kwa hiyo ninataka nikutangazia kwamba haijalishi hii hali imekutesa mara ngapi, lakini kwa somo hili tulilojifunza, yule mwovu hata kugusa tena kama utaamua kufuata kile ambacho Mungu amekufundisha kupitia mtumishi wake. Baba, nakushukuru kwa ajili ya somo zuri. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia Divine Image Center, ambao Mungu umetupa neema kupitia platform hii kulizungumza neno lako. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu unayetupenda na unatuwazia mawazo yaliyo mema. Na wakabidhi mikononi mwako wote waliotazama video hii, ya kwamba yule mwovu asiweze kuwagusa kabisa katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu kawasaidie kushinda dhambi na tamaa zote za yule mwovu shetani ambazo zinawakamata kupitia uzinzi, na hazitawakamata tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.